Kuhusu utaratibu, ningependa kujua kanuni ya 74 kanuni ndogo ya kwanza inasema bila kuathiri masharti ya ibara ya 100 ya katiba yanayolinda na kuhifadhi uhuru wa mawazo na majadiliano katika bunge. Mbunge ukienda K inasema mbunge hatatumia lugha ya kuudhi inayodhalilisha watu wengine. Mheshimiwa Sigrada wakati anazungumza ametumia maneno ambayo yanadhalilisha wawekezaji, na anasema hakuna watu wanaoongoza kwa kunyanyasa raia kama wawekezaji. Lugha hii ni ya kuudhi, ni lugha ambayo inadhalilisha wawekezaji wanaokuja kuwekeza fedha nyingi katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kama haitoshi inaweka rehani nguvu kubwa anazotumia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan za kuvutia wawekezaji kwenye nchi yetu. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini Mheshimiwa mbunge anazungumza anavunja utaratibu wa bunge kwa kutunza staha na kulinda watu. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa.
Asante.
Mheshimiwa, naomba niongeze.
Tunaenda na moja moja kwanza. Mheshimiwa Sigrada, kuna maneno kwamba
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa ndio tunaowatafuta, hawa ndio wako nyuma ya wawekezaji. Ndio maana wawekezaji wanakuwaga na viburi sana. Hakuna lugha ya kuuzi niliyotumia, nimeongea uhalisia. Lakini pili, mimi nilishaambiwa humu sijitambui. Kwa hiyo fanya kama hayo maneno ameongea mtu asiyejitambua. Naendelea Mheshimiwa Mwenyekiti.
Maneno kwamba Mheshimiwa Sigrada, polepole, maneno kwamba wananyanyasa wananchi, manake kimsingi unatakiwa uje na ushahidi hapa.
Mheshimiwa, taarifa.
Sasa kwa vile huwezi kutoa ushahidi, ni bora ukayatoa.
Ushahidi ninao na ni Njombe ambako DL wamefukuza wafanyakazi wote walioandamana mwezi uliopita kudai mishahara yao, na barua ninazo. Kwa hiyo simple tu.
Mheshimiwa Sigrada,
Ndio.
Natakiwa kuleta ushahidi huo.
Naomba tuende polepole. Yaani anaongea na kiti sasa hivi, msimchanganye Mheshimiwa Sigrada. Maneno kwamba wawekezaji wananyanyasa wananchi, maanake hatuna muda wa kuleta huo ushahidi hapa. Kwa hiyo ni bora ukayaondoa kwa wakati mwafaka, ukaleta hoja yako kuhusiana na jambo hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi dhambi nilizonazo zinatosha. Siwezi nikabadilisha lugha kwa sababu naamini kweli wananyanyasa. Sasa niseme uongo? Ndio lugha sahihi, wanawafukuza, hawawalipi mishahara, watu wanaandamana kila siku. Hilo tutumie lugha gani? Kwamba wanawapenda au? Kunyanyasa nayo imekuwa ni debate.
Mheshimiwa Sigrada, kwa mujibu wa kanuni zetu hautakiwi kubishana na kiti. Hutakiwi kubishana na kiti. Aidha utoe hayo maneno au usiendelee kuchangia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni babangu, mlezi wangu, kwa heshima yako nayaondoa. Tunaendelea.
Mheshimiwa Sigrada, bahati mbaya muda wako na wenyewe umeisha. Malizia kwa
Sekunde moja.
Malizia.
Na washauri wizara, hebu wachunguze huu mfumo wa mabaraza ya ardhi ya kata, mfumo wa ofisi za vijiji na mfumo wa baraza la ardhi wilaya. Mfano Njombe tuna mahakama moja mkoa mzima, hakimu huyu azunguke nchi nzima. Kama imewashinda hiyo formula, rudisheni kwenye mahakama za kawaida. Kesi za ardhi zianzie mahakama ya mwanzo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.